Yes, hello my good people. How are you? I hope you're all doing fine. Actually, I'm doing good. So far so good. I thank God for everything, guys. Yani tumekuwa tukimisiana, tunaonana leo, tunamaliza another month before tuonane, but I'm back, guys. I did a video na nikawaelezea what happened, but before that, if you are new to this YouTube channel, I got great news. Usiende kwanza. Kwanza tukaribishe wageni na tukumbushe watu wa subscribe, so don't go. Okay? Yeah. Kama we ni mgeni unakutana na hii uso mara ya kwanza, kindly make sure umesubscribe. Tell a friend, tell a friend to subscribe to Brian's Family YouTube channel. Yeah, my name is Ruth kwa wale hawanijui, ama Mama Destiny, Mama Favor, hizo zote ni zangu. Sawa sawa. You guys mmekuwa mkinisupport, mmekuwa yani sijui nitasema aje. Mmekuwa na mimi all through the journey. And yesterday niliona YouTube imenitumia notification ikaniambia congratulations for 2 years in YouTube, na nikasema oh, it's our anniversary. But now I'm not doing, sifanyi video kuhusu anniversary. But first, before we do anything, hebu hata mnione vizuri, ni kama mnioni vizuri. Before we do anything, mnaona hii dera venye ni smart. Hii si uzi na hii si mpya, hii ni mzee, ni yangu. I know you've come across it. And nauzanga dera by the way, na niko na dera mob. Kuna zile dera fashion kama hizi, unaona kama hii venye iko na fashion na venye ni mzuri na ni ile extra big. So unaona venye ni kubwa hiyo dera, so inaweza fit anyone. Ukuwe 1 GB, ukuwe mkubwa, hii dera is a fit for you. Can you see? Na actually yangu ni mzee, hii yangu imemaliza hata I think hii ni mwaka ya tatu, kama si ya tatu ni ya pili with the dera. And it's a good material, na hizi ndizo dera na wauzianga. Best material. Unaweza ishika usikie kakiwa kepesi, si kama zile zingine, but this is the best cotton for dera. Si ile ya kudungika dungika mashimo. Kuna dera unavalianga siku mbili unapata iko na shimo, sijui inakaa imetafunwa na ng'ombe, but they are the best. Hizi za design nauzanga na 550. Kuna ile plain yenye haina hizi madoido. Na hizi za madoido si hii style peke yake, unapatanga ziko designed differently. Kuna ile plain, hizo plain nawapeanga na 450. Zile zinauzangwa 500. I'm giving them out at 450. Na kuna zile short dera, hizo nauzanga na 350. So mi ndo plug ule real wa dera. So if you need any, kindly make sure. Namba yangu inakuanga tu hapo 0704988448. Kindly make sure umepiga kwa hiyo namba. Delivery nafanyanga countrywide on the time of your choice. And again, kuna wale watu niko na dera zao na wako around Kenya. Kama uko Kenya na niko na nguo zako, kuna watu niliingia live another day nikauza dera. And yeah, kindly make a point we do delivery. Sitakangi zikae sana juu unajua zitamix na zingine zinaweza leta nini mingi. So if you are in Kenya and have your delivery, ama niko na mzigo wako, kindly make sure mzigo yako imefanyiwa delivery. Si ni sawa sawa? Okay, so I want us to talk about something. I want us to talk about something. And ni kitu kuhusu hii channel yetu. Hii channel yetu tukifungua, you know exactly, mlikuwa mnajua ni nini ilikuwa ina happen, and it was a channel of a whole story and a real story of my life and the things that were happening. Na hizo vitu zikakuja zikafika mahali zikaacha na zikaisha, and I thank God juu ziliisha. Tunaweza kuwa tunamisiana, but mnaweza kuwa mlikuwa mnanifurahia kuniona pale kwa channel, but I was really suffering. So afadhali tumisiane msichana wenu akiwa ametulia, si ndio watu wangu? So hizi vitu zilikuja zikafika place zikaisha, na nikainua mikono, niliwaambia, nilisema sitafuatilia kwenye Penina atapelekana na bwanake na watoto. For me, I just pray for them. Ninamuombea wamalize vizuri, huyo mzee aokoke, aingie kanisani na apate mtu mwingine wa kumuombea aingie kanisani, lakini sio mimi. Mapastors ni wengi, and I told God to forgive me if that was an assignment yenye Mungu alikuwa amenipea na siku accomplish. I told God, God please forgive me. Hizi vitu zimekuwa mingi, nimeingiza watoto wangu kwa danger, mi mwenyewe nimekuwa kwa danger.
I've lost a lot. Life has really changed. Na nikashukuru Mungu kwa ile kunisustain, alinisustain huo wakati. Because that time hata mnakumbuka, even I was not working anywhere. Acha saa hii niko na salon na ninauza dera. But God sustained us. Na nikashukuru Mungu nikamwambia, no God, give me another assignment. But this, you will forgive me, give it to someone else. Mwenye hatakuwa affected na hizi vitu directly. You see, these are things, they were things that they were affecting me in a way, yani directly. Mnaelewa? And so I've been praying. Nimekuwa nikiomba na nikiuliza Mungu, this is a platform yenye nilifunguliwa. You all know the person mwenye alinifungulia hii channel, na nikusaidiwa, nilikuwa nimesaidiwa. Na through this channel nikaambia Mungu, mimi nimesaidika in one way or the other, and I want to reach out to other people. Na nimekuwa nikikuliwa kichwa. Kuna time nilikuwa nimewaambia tufanyange sanitization and people told me, Mama Joina, you cannot do this. Imagine sanitization unaharibu ndoa za watu, na ni ukweli. Ule wakati nimekuja nikasanitize simu ya bwanako umepata na kucheat, unaona ndoa inavunjika. But for you, your channel is instilled ama inspire, it's inspiring about how people are supposed to be together even kwa ule wakati mgumu. Na nikakaa chini nikaona ina make sense. And nimekuwa nikiuliza Mungu like, ni nini Mungu unaweza taka nifanye kwa hii channel? Na nikakuwa na revelation about something yenye I want to share with you. Nakaa nikiangalia hii kitu ndo isinimess, nisikuwe naongea peke yangu. I think there is still time kidogo tu guys. Okay. We still have 3 minutes, we can continue. So, nikaambia God anipe kitu ile nitakuwa nafanya kwa hii channel yenye itakuwa ni inspiring, yenye itakuwa ni kitu itasomesha watu, yenye nita reach out to the society ama kusaidia mtu ako na shida pale. And I had a revelation about kufanyia single moms interviews, knowing what made them ama ni nini kiliwafanyikia, kwa sababu nilikuja nikajua if there is this, if kama kuna kitu hii dunia ina despise, kama kuna kitu hii dunia by the way haielewangwi, ni watu wanaitwa single mothers. Like the world does not understand these people. Trust you me. If for example, wewe msikilizaji mwenye unanisikia saa hii, let me give you this example. You are there na uko married. When you meet a lady mwenye ni single mother, mwenye maybe hajawahi olewa na ako na mtoto, ama mwenye aliolewa na akatoka kwa ndoa, what is that thing that first comes into your head? Acha nikuambie, ule wakati ndoa imevunjika, ule mtu mostly huwa anablamiwa, it's a lady. I'm not being gender based, but it's just kuangalia tu venye society iko. Like people see, ama watu wanaonanga like huyu mwanamke hakujenga boma yake, huyu mwanamke hakuvumilia, and most of them we end up seeing them kama watu wenye hawawezi tulia. You see, tuna end up kuona ni kama, let me use the wrong word, ni kama ni watu wa kufanya umalaya, sorry, of which I've come to sit down and study them. I have several of them who are my friends, and I've been thinking about it, and ka something kamekuwa kakinitell like, Mama Joina, this is your part, because I've seen some that have encouraged and they have collected themselves, they have accepted that this has happened, and now we have children. Na unapatanga most of them hawana ile pesa yenye tunaweza enda kwa koti tukawasilishe kesi tusaidiwe na watoto. Unapata hatuna wazazi wako in a position kututetea, ama unapata hatuna mtu mwenye anaweza stand up for us ama for au wamama akawatetea wakapata haki zao.
And that has really been happening. Unapata mama ndo huyu ako na watoto, alizaa na mtu, hata maybe alikuwa kwa marriage, and because of one two three, sisemi eti wamama wote ni wazuri wenye wametoka kwa ndoa. You'll find kuna wenye they were not just made to be kwa ndoa. Utapata kuna wale wamepitia real situation mpaka wakajipata pale. So unapata mama ni huyu ako na watoto si mmoja si wawili, wengine washa grow wako secondary, wengine wanaenda university, but hao watu you find that the fathers, even the kids, they are not, yani they are not there for their kids and they don't have people wenye wanaweza watetea. So ndo unapata wanawake wengi siku hizi most of them because ya hiyo depression, wengi unapata wameingia kwa pombe, wengi unapata wameingia kwa mambo ambayo si mazuri ndo wapate zile pesa za kuraise hao watoto. So I was asking, so nilikuwa nauliza Mungu, and how am I going to do this thing? And guys, nataka mniambie kama this is the right idea. If you approve, nitajua ni Mungu kweli amesema. I was thinking, nilikuwa natafuta watu. Kumbuka kuna wenye pia unapata mtu alizaa mtoto because huyo mtoto ako na some condition, mwanaume anakimbia. Sijui kama you've seen that. I met with a lady mwenye mtoto wake alikuwa na cerebral palsy na alikuwa na watoto wengine wakubwa. So venye nili-interview huyu mwanamke akaniambia marriage yake ilikuwa tu poa, but huo wakati sikuwa na record, ni ile tu naongeanga na watu namuuliza, nde baba yao ako wapi, like what happened? Like the marriage was so good because ako na vijana wengine wawili wakubwa. Actually mmoja ako college, mwingine ana hustle huko nje. What happened? Kaniambia venye tu alizaa huyu mtoto things were just good. Venye walikuja wakapata mtoto ako na some developmental develop nini hizo issue, the father ran away. Venye tu walienda hospitali waliona mtoto ako na hiyo growth yake haiko sawa. Unapata kama miezi yake ya kukaa ilifika hakukaa, asimami, like yeah, wakaenda hosi wakaambiwa mtoto ako na cerebral palsy. And the father went. Aliniambia the father just walk out, ni kama anaenda kazi, hajawahi rudi, akamblokia simu, and that's how it started. Na ikakuwa ni kitu serious, wakaachana. Sasa the lady stays alone with the kid. At least anasapotiwa na yule mkubwa. But now come to think about huyu mama mdogo ameachwa na huyu mtoto mdogo, ana mtu wa kumsupport. Like you are there for that kid, huwezi fanya kazi na bwana alikimbia. Like how do we help these people? We will be interviewing them with you guys. I want you mnishike mkono. Yule mwenye unaona unaweza msupport, well and good. Tunasikiliza story zao, what happened, what triggered them to be single mother, was it by their choice? Kuna watu wanakaanga wanasema let me move out because this is too much. Kuna wengine wanafukuzwa kufukuzwa, unakuja unapata ulitolewa nguo nje. Yeah. Kuna wengine mtu anakaa hivi hujakosewa anasikia hapana, I just need my space. So hizo ndizo vitu tunataka kukua tunasikia. Wale tunasikia kesi zao zinaweza saidika, we can be trying. If we meet a situation yenye maybe mtu anataka kureconciliwa na bwanake, then we will do. And we will be hoping for the best. And we will be hoping and praying that God will restore that marriage, you see? Wale tutapata like hii kitu ilienda to a state yenye hatuwezi solve ama yenye hatuwezi handle, we'll be trying to call the fathers. Tunasikia kama wanaweza support watu wa hii at all, kama wa support. Tunajaribu our best, at least tusaidie hawa watu na kile kidogo mimi niko nacho, hata kama nitakuwa nawapea unga ya ugali moja ama mchele nusu, like something for the babies for that day, mpaka Mungu atusaidie to grow from one nini to another, hivyo tupande tu polepole bila pressure yoyote, bila kusema wale wanafanya hivi ama sisi tunafanya hivi. Hapana, what we have it's what we are going to give out. Sisemi hivyo juu niko nayo, ama I've made it in life, ama niko na dozi kwa mahali, hapana. But I know because ni kitu Mungu ameanzisha, I know God is going to provide. Nategemea Mungu na ninajua yote itakuwa sawa. And after doing this, it will be an achievement, by the way. Hii itakuwa ni kama ni goal nimeseti mahali nataka kuachieve. Itakuwa ni furaha yangu, itakuwa ni furaha ya wale watu wengine wenye tumeanza na wao, because this was just an introduction video. The next video I'm going to post nitakuwa na mtu mwingine and I will try my best. Sijaongea na mtu yoyote yule akaniambia anaweza taka kupeana story yake, but I know nitawapata. I know God will provide kwa sababu Mungu ndiye amenituma hivyo. Najua Mungu ataleta hawa watu. So itakuwa ni kitu nimeachieve nikiona, ama nitafurahia sana nikimeet zile marriages mtu anataka to solve, tuunganishe hawa watu. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Zile tutapata haziwezi rudi juu unapatanga kuna watu waliachana, bwana akaenda akaoa. Sasa sijui tukiresolve hii ndoa bwana aache ule mwanamke mwingine. I don't know, that might sound wrong. Inaweza sound vibaya juu pia mi unaona nitakuwa nina break ndoa ingine yenye hujui ni gani ni ubavu wake, mi sijui ni mgani, ni Mungu anajua. Maybe the second wife ni yeye the right person wake and I'm trying to bring the first lady back. No. So tukipata in a situation yenye hatuwezi solve, tutakuwa tunaachia hapo na tunaambia Mungu achukulie kutoka hapo. Tunaongea na the man, akikubali kusupport watoto ni sawa, akikosa kukubali then we follow up from there. Si ni sawa sawa, guys? So yeah, today I didn't have much to say. Sina mengi ya kusema by the way. Leo nilikuwa nataka kuwa brief on that, guys. Na please, tafadhalini, tafadhali nawaomba wale subscribers wangu, wale watu tutaanza hii safari na wao, I need your support. Ninaomba sana msaada wenu, sio hata pesa. Unaona ukiwatch video yangu, make sure by the way usikuwa una, kama wewe si hater wangu, kama wewe kweli unanipenda na uko hapo. Unajua viewers hata YouTube wanakuanga wamegawanishwa. Unapatanga kuna wale wamesubscribe, kuna wale hawajasubscribe, unaambiwa ni wangapi, unaambiwa ni wangapi wako Kenya, unaambiwa ni wangapi wako Amerika. Hivyo lazima uonyeshe viewers wako wote wametoka wapi. So kama wewe ni viewer wangu wa ukweli, hauko katika viewers wa team haters. Kuna mtu ananiwatch daily lakini tu ananichukia, anipendi. Anaweza nikifanikiwa. So na ninakuomba unipende. Si kwa sababu yangu mimi mwenyewe, lakini kwa sababu ya ile kazi tutakuwa tunafanya. Me don't love me, but kile Mungu ametutuma tufanye, just ipende tu. Ipende tu. Na kile kitu naomba ni mnisupport. Ukiwatch video, make sure, tafadhali nawaomba tu umelike, una share to WhatsApp groups, to ama everywhere, just do that. Make sure umesubscribe, hiyo ndo kitu ingine ya maana sana. Umeona? Make sure umenisalimia. Make sure umetoa maoni yako. Si lazima unisalimie, si lazima utoe maoni. Kama wewe si mtu wa kutoa maoni, niambie, "Hi Mama Jena," nitakuwa hapo kujibu. Kama wewe si mtu wa kusalimiana, toa maoni yako. Mi naona hii ndoa iko hivi na hivi na hivi. We rescue marriages. Actually, sahi there is a spirit roaring like evil spirit, sio ile spirit mzuri, spirit mbaya ya kuharibu ndoa. Sijui kama mimi nina experience hivyo hii side yenye tuko ama kila mahali kuko hivyo. I have friends and we talk. I've seen things and like life in marriage is more spiritual than we think. Na ule wakati tunakuja tunaipuuza, that's where we draw the line, by the way. But that is it. Sikuwa nataka nifanye video mrefu sana leo. May God bless you all, guys. Tutameet again in the next video.